Ibra anamuomba 50,000 nakosa, anamfunga pingu, anamwambia bulaza, nifungulie pingu, umeshanikanyaga nimeumia, nifungulie pingu nipumzike, nimechoka. Anamkanyaga, anamwambia twende, twende, twende. Asema basi nikae chini kidogo nipumzike hata kidogo, twende, mpaka mtoto wangu anakufa. Mama, mama, Ibu aliua mtoto wa mtu, akaenda akafungwa sijui miezi 2, akarudi, akaja kupewa tena wewe polisi jamii, akaja kupewa tena polisi jamii. Mimi nilikuwa nategemea pale alipomuua yule mtoto hata ingia tena kwa mambo ya serikali. Nikaingia tena narudi tena naingia kwa mambo ya serikali tena. Mtu ameua alafu mnakuja kumweka tena serikalini tena. Kwa nini? Huyu ameshakuwa na mauaji. Tunaomba serikali nisaidie mimi mtoto wangu. Inisaidie mimi japo amekufa ameuawa. Inisaidie, inisaidie, ndio tegemezi langu. Ndio tegemezi langu. Ndio tegemezi langu. Mtamani mimi nitaishije? Nitaishije? Nitaishije sina mtoto. Nitaishije nilitegemea babu, mtoto wangu baba.
Jana kijana amempiga pingu, wamemuua akiwa amefungwa pingu. Kifo kibaya. Sisi wazazi tunaumia. Tunaomba serikali tusaidie sisi wanawake tunaozaa. Kijana amemkamata bila kosa lolote. Wamemkamatia huko juu, wakampandisha huko juu, wakamkimbiza mpaka wamemkanyaga kanyaga. Vijana wadogo wadogo wapo walioshuhudia ile tukio, wakamkanyaga mateke ya tumboni mengi sana na kumfuna kama vile ni mzima, kumbe wameshamuua. Wakampandisha kwenye pikipiki hadi kumpeleka kituo cha polisi, wakapita hadi Seketule. Kufika Seketule, maongozi tuliyosikia, tulikuwa tuna vijana wetu wanaofuatilia, wamekwenda kusingizia kwamba eti alianguka. Hajaanguka, amemuua, wamemuua. Tunaliomba jeshi la polisi, kama lina upungufu wa mapolisi, hata mapolisi waliostaafu warudishwe kazini, lakini polisi jamii, hao wasema polisi jamii waondolewe kabisa, ni wezi, wanaishi kwa ajili ya dhuluma, hatuwataki kabisa. Mimi binafsi naongea hivi na uzee wangu, kama mngenitolea zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Alafu ni uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu.
Nikakuta wamemkaza kwenye pikipiki, yule mtoto wa soka kamkamatilia hivi, kumchungulia hivi, kesha kufa. Nikaanza kupiga mwana pale pale, wui wui, tusaidieni. Na hiyo akaja wakampeleka kwenye bajaji, wakampeleka hospitalini. Askari ananiambia njoo katoe maelezo. Nikamwambia sasa wewe askari, marehemu mtu kafia hapo, hujakamata huyo mpiga. Ananiambia mimi katoe maelezo kagoma. Wananchi wakanitetea, ikawa kufikisha kule ameshakufa. Tumefika kule wale wakana mrudishia kesi kama criminal, watu waliomuua ni watatu, mimi nimeona kwa macho yangu.
Mwafikishie ujumbe serikali na watu wote duniani, na sisi hapa mtaani hatuwataki kabisa. Na sisi wakija inabidi serikali watatuona sisi tumechukua maamuzi magumu, tutawatoboa macho, aidha na sisi wenyewe tuwaue kabisa tu basi waondoke na wenyewe, sababu wasionekane mtaani kabisa. Yani hiyo tu iwe wazi, kwa sababu hatutakubaliana na sisi hilo zoezi, maana wanatunyanyasa sana. Hata mimi mmoja wapo alishakuja kunikamata pasipo sababu ya msingi. Yaani wakae huko milele, wasitoke kabisa hapa mtaani, yani wakae hata wafie huko huko, na wenyewe walichokifanya sheria ifanye, sheria ifuate mkondo, na wenyewe wapewe adhabu, waishi kama walivyowaua wenzao, sio waende waue afu wamuache. Aliua mara ya kwanza yule dogo kwanza akagonga, akaenda sijui kawakawaje, serikali ikafanya vipi, wakaenda wakamwachia tena, akarudi hapa mtaani, anaendelea kutesa tu watu. Kwa awamu hii sasa iliyotokea ili wamefanya ni kosa kubwa sana. Serikali naiomba hawa watu wahukumiwe, fundisho kwa watu wengine, kwa sababu wakirudi hapa sio watatuletea majanga, tutachukua sheria mkononi. Serikali itatuona sisi hatuna yani bana sijui ni yani waende wakakae jela mamilele yote.
Hairuhusiwi kumtendea mwenzako kitendo ambacho ni cha ukatili, na huruhusiwi kumpiga mwenzako kwanza. Haipo hiyo sheria kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtu ana makosa, unampeleka kwenye sehemu husika ili achukuliwe sheria, sio kumpiga. Unaona? Kwa hiyo mimi hicho kitendo kwa kweli sio cha kiungwana, na mimi wito wangu nasema kwamba jamani, hata kama wewe ni polisi jamii unafanya kazi ya serikali, fuata sheria.